Baada ya sarakasi kushuhudiwa katika makao makuu ya chama cha UDA, baadhi ya wafuasi wa chama hicho walipojitokeza na kujaribu kumbandua Cleophas Malala kama katibu mkuu, hatimaye chama hicho kimemtupa nje kiongozi huyo. Katika ujumbe uliotolewa baada ya mkutano wa baraza kuu la chama hicho asubuhi ya leo, naibu mwenyekiti Hassan Omar atahudumu kama kaimu mkuu wa chama hicho hadi pale katibu mkuu mwingine atakapochaguliwa. Baraza hilo aidha limeagiza bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama hicho kuanza matayarisho ya kurejelea awamu ya kwanza ya uchaguzi wa mashinani katika kaunti zingine, zoezi ambalo linadaiwa kukwamishwa na katibu huyo aliyeondolewa. Siku ya Jumanne, kundi linalojiita waanzilishi wa UDA wakiongozwa na wakili Joe Khalende walivamia makao makuu ya chama hicho huku wakili huyo akijitangaza kama katibu mkuu.
I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA. I, Joe Khalende, will be taking over.
Kundi hilo linamshutumu Malala kwa kulemaza maendeleo ya chama hicho na serikali jumuishi iliyobuniwa na kiongozi wa chama Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hali ambayo ilikemewa vikali na mwenyekiti Cecily Mbarire ambaye aliitisha mkutano wa baraza kuu ili kujadili mwelekeo wa chama hicho.
We want to condemn what happened yesterday in the strongest term possible and say that please know that the UDA party has a constitution and therefore you cannot come here and declare yourself a particular official without following the necessary party structures. Number two, we again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law. We are a party with very clear ways and means of dealing with our conflicts, and we do not in any way support what has happened today.
Malala hata hivyo alielekea mahakamani akiomba mahakama kusitisha mkutano huo hadi pale Ijumaa wiki ijayo. James Mwangi, Undugu TV.